Kama sio weka sio, kama penati weka penati, kama sio penati weka sio penati. Sawa jamaa, kweli ile alifinywa kwenye penalty box, mweka tuta ni safi. Sasa haya maamuzi mbona mnatafsiri vizuri upande mmoja, upande mwingine ameyatafsiri kwa nini? Kama mimi nimekosea basi naomba comment hapo. Vile vile kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kwanza. Matukio kama haya mimi nitakuwa nakusogezea karibu. Najua wengi huwa hayatazami, lakini hii mimi nitakuletea. Na kama una point, wewe usisite, andika comment yako, nitapita nayo. Lakini kwa hili hamna, mnatutia mashaka. Mnatutia mashaka. Tendeni haki, tendeni haki, simameni katika mlengo huo huo. Hii imekuja kwa sababu tu ya kumaliza, lakini kwa muktadha huo, vingine mnaenda kuviangalia, vingine hamtaki kuviangalia. Kwa nini? Hebu angalia lile tukio la Ibrahim Doumbia. Yule amekuwa mtu wa mwisho, anaenda na mpira, mtu anakuja kumning'inia. Kaanza kiunoni, haitoshi, anakuja kumning'inia shingoni. Hii ni nini katika ufundi? Au hiyo huwezi kwenda kuangalia kwenye VAR, na wewe mwamuzi ulikuwa uko karibu na unaangalia hili tukio, au hili ni tukio la kawaida? Au huyo nani Ibrahim Jabari aliporusha ule mkono ukamkosa, hakugonga. Angalia vizuri katika hili tukio, yule jamaa kaenda kaanza kujishika goti, mkono, wale wamegongana kwenye mikono. Walipogongana kwenye mikono, then akaanguka, aanza kureact, anashika kichwa. Reaction ya mwanzo vipi? Kashika mkono, anaugulia sababu ni miguu kweli wameenda kugongana kwenye mikono. Then akaja kureact tena mara pili, ashike kichwa, anamfuata mwamuzi. Mara nenda angalia kwenye VAR, si nini? Huo mchezo ni wa wazi, kila mmoja anaona. Na kama anaona basi tendeni haki. Hii hapo, hebu iangalie.